Imeibuka mjini Tunduma baada ya wanaume kudaiwa kupoteza nyeti zao. Katika maelezo yao, wahanga wa matukio haya wanasema kwamba kuna kundi la watu lililojitokeza hapa mjini Tunduma na kudaiwa kwamba baada tu ya kugusana mwilini, basi muhanga unaanza kupoteza nyeti zako.
Huyu jamaa akikugusa tu unapata msisimko, uangalia kunakuta nyeti hamna, kanyeti kaliko baki ni kadogo, yani kadogo sana yani.
Kwa saizi yani inatia mashaka sana. Maana mimi ndo niliyoshuhudia hili tendo la huyo mtu. Yaani ambacho kinatokea kwa saizi, tuombe tu serikali tusaidie.
Je, ulikuwa unafahamu kama Tanzania tuna sheria ya uchawi? Na pia je, ulikuwa unafahamu kwamba ile dhana serikali haitambui uchawi haipo sahihi? Kaa kwa makini na usikilize uchambuzi huu wa kisheria juu ya sheria ya uchawi.
Tutakuja kulichambua kisheria. Ipo hivi, hicho kitu kinachotendeka hapo kwa tafsiri ndogo sana tunasema ni kutumia nguvu za giza, kwa sababu hakuna mtu mwenye uwezo wa kibinadamu ambaye anaweza kaigusa nyeti ya binadamu wenzie na ikaweza ikapotea. Kwa hiyo hapo mtu anapofanya hicho kitendo kwa namna moja ama nyingine, tunasema ya kwamba anatumia nguvu za giza. Sasa watu wengi Tunduma wanapata shida, maanake nimepata malalamiko mengi, watu wa Tunduma wanasema ni kwa namna gani ambapo wanaweza wakadili na hili jambo. Hili jambo huwezi kuamini, hili jambo linadili, unaweza ukadili nalo kisheria, kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba serikali haitambui uchawi. Hapana, si kweli. Huo msemo ulikuwa ni wa zamani, watu wengi wanashindwa kuelewa. Serikali wanasema kwamba serikali haitambui uchawi. La hasha, serikali inatambua uchawi. Na kama unataka kuamini serikali inatambua uchawi, basi kaa hapa na uweze kunisikiliza vizuri. Ipo hivi, mwaka 1920 Disemba tulikuwa sisi tunatawaliwa na wakoloni, ambapo wakoloni hata wenyewe walipofika katika koloni hili, ambapo kipindi hicho ilikuwa linaitwa Tanganyika, hili koloni lilikuwa lina uchawi sana, lilikuwa linaongoza kwa imani za kishirikina. Mkoloni mwaka 1920 Disemba aliweza kutunga sheria ambayo ilikuwa inaitwa The Witchcraft Ordinance. Lakini baada ya sisi kupata uhuru mwaka 1961, Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema aliona ile sheria ambayo ilikuwa imetungwa na wakoloni ya kuweza kudhibiti uchawi iendelee kutumika nchini kwetu Tanzania, ambapo ndio hii hapa sheria inaitwa The Witchcraft Act. Na hii sheria ni hii hapa ambayo nimeishika mimi siku ya leo. Hii ni sheria inaitwa The Witchcraft Act sura namba 18. Ni sheria ambayo imeendelea kutambulika na bunge letu, na hii sheria imekuja imefanyiwa marejeo mpaka mwaka 2025. Kwa hiyo hii sheria ipo na hii sheria inatumika sana, inatumika kuweza kupambana na vitendo dhidi ya uchawi. Ukija kuangalia kifungu namba 3 cha hii sheria kinasema ni makosa gani ambayo yanatambulika na hii sheria. Makosa ambayo yanatambulika ni kosa kama vile kumiliki, kusambaza na kutumia vifaa vya uchawi. Kifungu namba 3 kinasema mtu ambaye atafanya hicho kitendo atakutwa na vifaa, atakuwa anasambaza au anatumia vifaa vya uchawi, basi atakuwa amefanya kosa. Na hii sheria inawalinda wale watu ambao wanafanyiwa accusation of witchcraft, yani mtu anazingishiwa akafanya kosa la uchawi. Hii sheria ipo kuwalinda, kifungu namba 4. Lakini namba 5 kipo katika swala la penati kwa watu watakaofanya makosa hayo. Lakini pia kifungu namba 6 cha sheria ya uchawi kinasema ya kwamba mtu ambaye atasaidia mtu kutekeleza masuala ya kichawi, basi na huyo atakuwa amefanya kosa. Lakini kifungu namba 8 kama kawaida kinasema kumwajiri mtu, yani kumwajiri mtu kufanya shughuli za kichawi. Yani mtu amepatwa na tatizo, anaenda kumtumia mchawi ili aje amfanyeje, tunasema kwamba aweze kupambana na hilo tatizo. Yani kumwajiri mtu aje afanye uchawi, hilo ni kosa kisheria. Lakini pia kifungu namba 8 kinampa nguvu mkuu wa wilaya, district commissioner, kuweza kufanya uchunguzi na kuweza kumtambua mchawi ndani ya jamii. Akiweza kumtambua district commissioner, mkuu wa wilaya, anao uwezo wa kutoa amri ambayo ile amri itaenda kufanya yule mtu ambaye anafanya mambo ya kichawi katika jamii kuweza kutengwa na kuweza kwenda kukaa kuwekwa kizuizini mbali na ile community, na ile tunasema na ile wilaya ambayo mkuu wa wilaya anafanyaje, anaiongoza. Kwa hiyo mimi ninachopenda kusema ni kwamba watu wa Tunduma, Waweze kufahamu jambo moja, kuna sheria inaitwa sheria ya uchawi. Hawa wote wanaotekeleza haya masuala ya kuweza kupoteza nyeti za wenzao, ni vyema waje waanze kuisoma, wanaume wa Tunduma warudi darasani waanze kuisoma sheria ya The Witchcraft Act na waweze kutambua haki zao, jinsi ya kuweza kupambana na uchawi. Wasizani ya kwamba uchawi hautambuliki. Ni muda sasa wa kwenda kuwafungulia kesi hawa watu ambao wanapoteza nyeti za wenzao. Ukija kuangalia watu wanalalamika sana, wanapata matatizo. Si vyema kupoteza nyeti ya mwenzio. Just imagine umeipoteza nyeti ya mwenzio na huyo ni binadamu. Kwa namna moja ama nyingine, unadhani yeye nyeti yake ataenda kuipatia wapi tena? Kwa hiyo hilo ni kosa kisheria, kutumia nguvu za giza kuweza kutoa amani ndani ya jamii, na sheria ya The Witchcraft Act ipo hapo kupambana na wachawi wote katika jamii. Jamani, please and please, naomba tu share na kulike hii video ili watu wa Tunduma, wanaume wa Tunduma waweze kuipata na waweze kujua ni namna gani ya kuweza kupambana na hawa watu wanaopoteza nyeti za wenzao. Ni mimi Jamani Ahmadi, mwanasheria wako katika kipindi cha Tiba Sheria. Sheria ni hii hapa moja, ni ya The Witchcraft Act ya kuweza kupambana na watu wanaopoteza nyeti za wenzio.